Mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikuelekeza kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp. Jitahidini katika kipindi hiki myapunguze ili msije kukosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa huko. Ndugu washirika wa mafunzo, nahitimisha hotuba yangu ya kufunga mafunzo kwa kuasa mambo machache yafuatayo. Kwanza, kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Pili, katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali na vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. Nne, hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea na kutoa taarifa haraka kwa tume iwapo kuna upungufu. Na tano, kasimamieni vyema matumizi ya fedha mtakazotumiwa kwa ajili ya shughuli za uchaguzi. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mafunzo haya ya siku 3 ya waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, wahasibu na maafisa ununuzi yamefungwa rasmi.
Tumepata uelewa wa kutosha wa mada mbalimbali zilizowasilishwa kwa weledi mkubwa, na tumejifunza mada mbalimbali ambazo zimetolewa 11 kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kujifunza majukumu ya watendaji wa uchaguzi, lakini tumeweza kujifunza mambo ya kuzingatia juu ya uteuzi wa wagombea, maadili ya wagombea, maadili na kampeni za uchaguzi, wajibu na majukumu ya watendaji wa uchaguzi na mawakala. Lakini pia tumepitia fomu zote hatua kwa hatua, lakini pia tumefanya mazoezi ya kutosha juu ya ujazaji wa fomu hizo. Lakini tumepitishwa kwenye mada ya mapokezi ya vifaa vya uchaguzi, lakini tumeelezwa pia utaratibu wa upigaji kura na kuona video mbalimbali za mifano. Aidha, tumefanya pia mazoezi ya kutosha kwenye eneo hilo. Na kwa nafasi hii naomba niwashukuru wote ambao wameweza kujitolea na kupita mbele na kuonyesha demo katika matukio mbalimbali. Tumeweza kujifunza pia kuhusu taratibu za kuhesabu kura vituoni, kujumlisha na kutangaza matokeo. Pia tumeweza kujifunza upigaji wa kura ya rais tofauti na kituo ambacho mpiga kura ameweza kujiandikisha. Tumepitia sheria za uchaguzi na mambo za gharama za uchaguzi au kampeni na mambo mengine mengi. Mada hizi zimetuweka tayari kwa zoezi la uchaguzi na kuwa tayari kuwawezesha wenzetu kwa maana ya aro kata na wenyewe kuweza kupata dozi hii ya mafunzo.
Mafunzo haya yamekuwa muhimu kwetu wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kwa sababu kwanza ni takwa la kisheria. Utafahamu kwamba uchaguzi unafanyika kwa mujibu wa katiba.
Nashukuru Mungu, mafunzo nimeyapokea vizuri. Kwa kweli kwa siku zote tatu tumefundishwa, tumejengewa uwezo vizuri kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka huu kwa ajili ya kuweza kumchagua rais, kuchagua wabunge pamoja na madiwani.
Ulishawahi kusimamia uchaguzi?
Ndiyo, nimeshawahi kusimamia, saizi ni awamu kama 4 hivi.
Semina kwa kweli imekuwa ni nzuri sana.
Imekuwa ni elekezi ya namna tutakavyoenda kufanya kazi hii nyeti kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa hiyo imekuwa ni semina ambayo imetufungua vitu vingi, imetukumbusha mengi. Tumeshafanya chaguzi mbalimbali, lakini pia katika semina hii tumejifunza namna ya kuendea uchaguzi ambao utakuwa ni huru na haki.
Mada zimekuwa ni nzuri, tumezipokea vyema, tumezielewa, wawezeshaji walikuwa wema na wazuri, kwa hiyo zote tumezielewa.
Tunasimamia uchaguzi katika hali ya utulivu na amani, lakini vile vile tumeelekezwa kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa ni wa ustaarabu, ni wa kistaarabu wa hali ya juu.